Mwenyezi Mungu kikamilifu, bila shaka tungekuwa mbele.
Mhm.
Kwa hivyo tujibidishe sana kwa dini.
Mhm.
Mtoto akiamka kwanza, kabla haja piga sijui brush meno, sijui fanya nini, asali, asali, asali,
Mhm. Mhm. Naam.
atakitanguliza hiyo kabla saa tano bado asali, na vile vile tuabudu Mwenyezi Mungu inavyotakikana, tutaweza kuwapita hao wote.
Mhm. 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 Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, sisi Hassan anaunga mkono kauli yake Abu Muhammad, anasema tulioteremshiwa ya kwanza ni kuhusiana na Iqra, soma.
Mhm. Mhm. Mm. Read.
Pia hii ni idhaa tofauti Iqra FM pia.
Na Mtume bas, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia mengi sana wakati alishindwa kutamka Iqra.
Idhaa ya kusoma. Kwa hivyo anasema Imagine. Alafu sasa hizi sisi tunachukua kisomo hii kama for granted.
Mm.
Hakuna swali moja hapa nilikuwa nataka kuuliza Ramla, ambayo limetumwa kwa njia ya sasa.
Mm.
Anasema CRE iko in every institution that sits for the KCSE exams.
Mhm. Mhm. Yes.
Anasema IRE itakuwa it's unfair kuweza kuigrade.
Mhm. Mhm.
Shule ambazo wana offer IRE ni kidogo sana, it's a fraction of the schools that offer CRE.
Yani ametoa just before to receive, kabla to receive your phone call, nilikuwa nataka kukuambia pia kinachochangia ni kuwa kuna wakati mwingine tulikuwa tunazungumzia mambo na integrated school.
Amegonga mahali ndio. Ehe.
Pokea simu kisha tuendelee.
Kidogo Ramla, tutapokea. Ametoweka, tarejea tena.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu how expensive integrated schools are.
Ehe.
Integrated schools ni zile shule ambazo kwa mfano ziko na unafundishwa Islamic education na secular education. Ushafahamu?
Mhm.
Sasa
Kidogo Ramla. Iqra FM, halo.
Nusu dakika Shoaib Ali, angalia Iqra.
Mhm.
Naam.
Jibril wakati aliambia soma, kuja tu ambaye soma bana, alishika kwanza mpaka Mtume alisema aligopa, yani
Ehe.
Mm.
kutolewa roho.
Mm.
Mara ya pili akashika tena, mara ya tatu.
Mhm.
Mhm.
Angalia ajabu, kama anatoa zingizi, anatoa kwake zingizi, anatoa
Mhm. Mhm.
Mhm.
kwake yani uvivu zote, manake iwe anasoma na bidii,
Mhm. Mhm.
Mhm.
iwe anasoma anaangalia.
Mhm.
Umma anatakikana namna hiyo.
Mm.
Umma hasomi anaelekea wapi?
Mm.
Kweli kabisa.
Umma sisi tunasoma kama alivyosema Moshe Dayan,
Mm.
Mhm.
anasema umma ya Kiislamu hawasomi na wakisoma hafahamu na ikifahamu hapati.
Mhm. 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 Mhm.
Maanake kama ingekuwa anasoma na fahamu, wanasema ingesoma Qurani akafahamu akapata Qurani.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu aongoze hii umma.
Amin, amin, amin.
Shukran, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Bila shaka kwa hivyo shule nyingi the reason why sasa wataona kuwa CRE haiwezi kuwa kwa miongoni zile subjects ambazo hazikufeli ni kwa sababu Waislamu wenyewe ndo wanafanya hiyo CRE pia vile vile kuliko IRE, kwa sababu IRE ziko in space.
Ehe. Mhm. Naam.
Kwa hivyo namuunga sana mkono yule ambaye ametuma ujumbe huo.
Ehe. Naam. Kwa hivyo ni fraction tu of the school that offers IRE, CRE.
Mm. Mm. IRE ndogo sana.
Kwa hivyo ni it's unfair to get them IRE and CRE.
Mm-hmm.
It's very unfair.
Yes, yes.
Let's compare IRE as IRE, tusicompare na CRE bila shaka.
Mm-hmm. Mm. Naam.
Kauli yake Abu Muhammad bila shaka akisema kwamba umma yetu ambao tumeundwa na umma ya kusoma, sisi ndio umma ambazo bila shaka usiposoma unazidi kuangamia.
Mm-hmm.
Maana umma yetu
Na si ati ninataka kubrag ama kuringa kiasi.
yeah. Ehe.
Jamii yetu ya Wasomali, unajua watu wengi watawachukulia kuwa wako backward.
Mhm.
Niulize kwa nini? Ni kwa sababu wakati wanasema kuwa watoto wao watahakikisha kuwa wamalize kwa mfano Quran kabla ya kuenda sasa shule, watu wengi watawauliza but atakuwa amefika umri mgani?
Kwa nini? Mhm. Mhm. Ya kwenda shule. Eh.
But in most households za Wasomali hivi sasa wanahakikisha kuwa watoto wao kuanzia labda wakati wako miaka 3, miaka 4, badala ya kwenda chekechea, wanawapeleka madrasa waende wasome Quran, wamalize Quran, wahifadhi Quran kwanza.
Mhm. Naam. Naam.
Wanasema kuwa akili zao sasa ndo zinafunguka zaidi.
Zinafunguka
So ni jambo bila shaka la kuigwa na watu wengi. Ukishatanguliza Mwenyezi Mungu kwanza, bila shaka kila kitu kingine it falls automatically in place.
kabisa. Naam.
Unajua kila kitu inakuwa shwari kabisa wakati unamtanguliza.
Mhm.
Kwa hivyo kauli yake labda kina Ramadhan, kina Abdul pamoja na Abu Muhammad ni jambo la busara sana kwamba tanguliza mtoto na dini kabla ya kufuata ile ya dunia bila shaka.
Naam. Mhm. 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 Bila shaka.
Mm.
Shukrani sana kwanza, nadhani kauli yako ni nzuri sana ya kutamatishia awamu ya leo ya kipindi cha Dau la Iqra, ikiwa imegonga dakika 55 baada ya saa 3, msikilizaji alivyoondoka na kauli yake dada yangu Ramla hapa kwenye Mwina Studio akisema kwamba mtangulizie mtoto dini kabla Ya dunia yake.
Naam. Mm-hmm.
Kwa nami Shuaib Ali, tulikuwa na Ramla Abdi, tunakuacha na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zidi kuwa nasi.
And you wonder how far you can go. With